Wafanyeje? Waandamane. Wakishaandamana tunamuondoa huyu mama. Kaka Elderic, unarudi Tanzania, unakutana na wife na watoto, maisha yanaendelea, na mimi nitarudi Tanzania nikiwa salama. Sio mpaka tunaanza kukutana na Mafwele hapa, ndugu yangu. Mambo gani hayo bwana? Unakuwa sasa mambo gani sasa unakuwa unawaza hii ngoma ngoja kwanza itulie sasa. Bibi huyu akishaondoka tunakuwa sehemu salama wote wote hapa, una haja ya kuwa detain, maana najua hapa kuna ndugu zangu washakuwa detain wengi hapa. Uwanja wa ndege unakuwa detain, unaanza kuhojiwa, wewe unatokea wapi? Unatokea Marekani. Aha, ngoja tukuangalie kwenye jarada letu wewe. Wewe si ndio unaipinga serikali wewe? Ngoja tukuangalie. Wewe ni sauti ya Tanzania. Iko pale migration ndani ya sauti ya ndani ya ukumbi wa uwanja wa ndege pale, migration ya Tanzania pale. Wana detain watu. Bwana, especially kama unatoka nje na kuangalia wewe wapi? Wewe tena wewe umetoka Marekani wewe. Tiketi yako inaonyesha hapo. Wewe tuna mahojiano na wewe. Hebu pita chumba hiki. Unapita kulia unaenda kule chini kule. Fanyiana mahojiano, wanampigia Mafwele. Mafwele unamhitaji huyu jamaa. Sasa hapo itategemea sasa. Hapo itategemea sasa, itategemea na uwezo wa Mwenyezi Mungu na bahati yako na nasibu. Kwa hiyo kwa nini naongea haya? Naongea haya kwamba tupambanie nchi yetu. Tupambanie nchi yetu, tusichoke, tuendeleze kueneza neno la Injili. Kama South Africa waliandamana zaidi ya mara 10. Ndio umenisikia, umenisikia, ndio umenisikia, umenisikia, ndio. Narudia tena, ngoja nirudie unisikie vizuri. Kama South Africa waliandamana zaidi ya mara 10. Sijui imeenda hiyo, sijui imegonga penyewe napotakiwa hii message ifike, sijui kuna watu wamenielewa. Narudi, ngoja nirudie tena. Kama South Africa waliandamana zaidi ya mara 10, sisi hii ni mara ngapi tumeandamana sisi? Ni ukweli hatutakiwi kufanana na South. Sisi ni Watanzania na wao ni wa South. Sisi tunaweza tukaandamana mara chache zaidi kuliko wao, ni ukweli kabisa, upingiki. Lakini je, hiyo inakueleza kwamba safari bado ni ndefu? Haya, kama Wairani hao sasa, Wairani hao wameandamana zaidi ya mara 8 na kupigwa risasi zaidi ya mara 4. Yaani waliandamana mara ya kwanza wakatumbuliwa utumbo kama sisi tulivyofanywa, wakarudi tena mara ya pili wakatumbuliwa utumbo, wakarudi mara ya tatu hawakutumbuliwa, wamerudi juzi wakatumbuliwa tena, bado wanaandaa maandamano mengine wa kurudi. Hao ni binadamu wa aina gani? Sisi tumeandamana mara ngapi? Kwa hiyo kwa sababu safari ni ndefu, tutaandamana zaidi ya pale tunavyotakiwa kuandamana. Huwezi, huna raha, huna starehe ya kukaa kwenye nchi kama hii kaka. Tusidanganyane kaka. Huwezi kusema kwamba tuendelee tuna maisha kama kawaida, kwa sababu maisha hayo hayapo. Maisha ni magumu kaka. Haya, wale wengine wale mnawaitaga wakina nani wale, mnapendaga kuwatolea mfano sana wale. Mnasema mbona wale wameweza? Mbona wale wameweza? Wale wanaitwaje wale wa kisiwani kule wanaitwaje wale? Jamaa wale. Nitakumbuka jina lao. Wale wameanza kuandamana sio juzi. Wameandamana zaidi ya mara 5 hawapati haki. Madagascar wameandamana na kuandamana, ikawa hiji ikaja kutiki juzi. Juzi ndio ikatiki. Sasa wewe ambao uko Tanzania leo hii mara tatu tu tayari ushasema hii ni hatari kaka. Sasa na mimi nanikumbaga saa nyingine, unajua kwa saa nyingine kichwa kinapasuka. Ikipasuka unawaza unasema hii nini sasa hii? Lakini baadaye ukawaza, ukirudi nyuma unawaza, unaangalia hivi, kwani mimi nimetokea wapi? Ukiangalia ulipotokea na sasa hivi unaona kuna mwanga mzee, tulipotoka ni mbali. Unaona, ngoja nirudi. By the way, hata ukigive up ukigive up sio kwamba Samia atakusamea, atakwambia haya rudi bwana, nimekusamea sasa, ume give up, umeomba msamaha, nimekusikia. No, umeshayavua haya, yani utanyongwa kama kunyongwa tu, utachinjwa, kufungwa utafungwa. Wewe sasa hivi ni gaidi kama anavyotuita. Kama anavyotuita huyu mama sasa hivi hapa pote wote nyinyi hapa mliko hapa mnaongea masuala haya, nyinyi wote ni magaidi. Kwa hiyo hiyo ni moja, hiyo ni mbili. Kwa kumalizia niseme, kwa kumalizia, alafu nitacheza na clip ya Mheshimiwa Lissu tena, naipenda kuicheza, ina maneno mazuri sana. Hivi juzi bibi, si mmemsikia alichokiongea kuhusiana na kwamba huyu bibi huyu kwamba tunachukiwa sana na watu wa nje, watu wa nje, dunia za nje zinapandikiza chuki kwa Watanzania ili Watanzania waichukie nchi yao, wafanye mambo. Hiyo kauli mnaielewa? Si mnaielewa vizuri? Unajua ina maana yake, ina maana gani? Kauli hiyo inafanana na Bwana Mwigulu, inafanana sana na Bwana Mwigulu. Amerudia tena juzi juzi, amesema huyu bibi kichaa, amesema hivi, nchi za nje, mabara haya yenye uongozi, haya mabara makubwa, hizi nchi zenye nguvu zina kamchezo kakupandikiza chuki kwa wananchi, waichukie nchi yao ili kuikandamiza na kuiangusha kiuchumi. Kwa hiyo Watanzania na wasii, msikubali kununuliwa na mabeberu, ndo manake. Unajua kwa nini sasa hivi CCM wamekuja na kauli sana ya mabeberu na diaspora? Kwa sababu wamegundua is working for them, yani kwao inafanya kazi, imeleta matumaini, imeleta, yani kuna kitu wamekiona hivi karibuni kwenye maandamano ya Sabasaba. Juzi kaigongelea hapa, juzi hapa, haijapita hata siku mbili kaigongelea. Mataifa ya nje yana kasumba ya kuchonganisha wananchi, kuwajaza chuki ili wachukie nchi zao. Wakishachukia nchi zao, wao wapate mteremko, kwa sababu hii ni tunaaminishwa ni vita ya kiuchumi. Kwa hiyo Tanzania itaanguka kiuchumi, alafu nchi nyingine itapanda, wananchi apata tulia ndani, kutakuwa na mavurugu. Hivyo ndo wanavyofanya. Kwa hiyo wananchi, kuweni makini. It's a soft politics, yani politics naweza nikaita soft politics ambayo unacheza na ubongo wa wananchi, ambayo CCM wameigundua kwamba for them is working. Anaifanya sana Mwigulu hiyo inaitwa soft politics, yani ni siasa ya kama unang'ata mtu alafu unampulizia hapo hapo, yani kama uko upande wake unamfanya aelewe kwamba hivi vitu sio yeye, yani wewe ni sehemu yake. Wananchi kuweni makini, msikubali kuchoma nchi yenu. Yani anajiweka kama ni sehemu yenu, na kwa sababu wananchi wengi huwa wanapenda sana wakishaona mtu anakuwa kama sehemu ya kwao. Kwa hiyo ni style, ni new politics wanazifanya sasa hivi CCM zikiongozwa na Bwana Mwigulu, na sasa hivi Samia ndiye amezivalia koti, ndiye anazivaa, huyu Mwampopo ndiye anazifanya sasa hivi. Tumeona Bwana Mwandambo naye anazifanya, yule wasanii sasa hivi na wenyewe wanazifanya. Tumeona vijana wengi wameibuka kwenye mitandao ndo wanafanya sasa hivi, wanafanya politics za namna hiyo. Wote CCM wamechange, wote ni kueneza neno, kuweni makini na watu wa nje, hawatutendei mema, wao kwao wanasherekea, huku kwetu tunaumia. Hiyo ndo tunayo. Kuna kaka akasema ni cheap politics. Yes, ni inacheza na brain, inacheza na brain za watu, yani ni kucheza na akili ya mtu, na especially mtu ambaye hajapata elimu, Mtanzania ambaye hajapata elimu. Kwa hiyo na sisi tuwe smart the way ya kucheza na hiyo vitu, tuwe smart. Kwa nini nayaongea haya? Kwa kumalizia, naongea haya nimeyaona wakati nabandika vipeperushi vya maandamano Sabasaba, niliyaona wakati nabandika vipeperushi nikitangaza maandamano ya Sabasaba, niliona kitu hiki kwenye comment za wananchi wengi wakiandika kwamba bwana, tunaomba na wewe uje tuandamane na wewe. Nikasema okay, nikajifunza kitu. Sikuiona hapo, nimeiona hata kwenye TikTok, mtandao wa TikTok vile vile, nikiposti kule, wananchi wengi walisema okay, tunataka maandamano, lakini safari tunataka na nyinyi muwe mstari wa mbele, mtutangulie na sisi tutakuwa nyuma. Nikagundua kwamba ile kazi inayofanywa na Mwigulu inaanza kuingia hawa, tunabidi tuwafute huu ujinga, waelewe kwamba kazi tunayofanya sisi ni nzito. Hayo nayo yasema utayaona kwamba kweli CCM wamebadilisha politics zao, na sisi tutabadilisha politics the way moving forward. Tutabadilisha the way kuwapa elimu ya uraia wa Tanzania, lakini utekaji unafanywa na Tanzania na serikali ya CCM. Msikubali kuingia kwenye kichaka cha utekaji wa CCM. Kwa kumalizia, nicheze hii clip mara moja ya Mheshimiwa Lissu kwa sababu ana maneno mazuri aliyaongea hapa, ni mazuri sana, nayapenda kuyasikiliza, nahisi na nyinyi mnayapenda kuyasikiliza. Unaona bwana, ameyasema kwa akielezea mateso aliyoyapata yeye mwenyewe, mateso yake aliyoyapata na yeye mwenyewe.
Hivi mnafikiri
Oho, hiyo sio mimi bwana.
Hivi mnafikiri wajibu wetu ni kujikomboa sisi wenyewe, sio hatuna mjomba. Na ili tujikomboe, tunahitaji kuchangia hii kazi.
Nyie wananchi wa Mbinga, hebu niwaulizeni, hivi mnafikiri mimi nalipwa shilingi ngapi ili kuja kufanya mkutano wa hadhara Mbinga? Nafikiri nani amenilipa eh? Nafikiri nani anayenilipa nifanye hii kazi ya hatari? Nilikuja hapa mwanzoni, nilipokuja miaka 12 iliyopita nilikuwa mzima, leo kilema, leo natembea na risasi mgongoni. Nafikiri nimepewa hela kiasi gani kufanya hii kazi iliyonipa risasi ya tembea nayo mgongoni, iliyonifanya nikae hospitalini miaka 3, operesheni 25. Nafikiri tunalipwa kiasi gani? Msipotuchangia hiyo ndogo ulionayo, usipoitoa hii kazi itaendaje mbele? Kesho na kesho kutwa tutaendaje Peramiho? Sisi hatuna za kuchota. Wenye za kuchota ni hawa wanaochota mali yenu wanaipeleka Ulaya na wapi na wapi, wanaowafanyieni stakabadhi ghalani. Hawa wanao za kuchota, sisi hatuna. Msipotuchangia, mnafikiri tutafanyaje hii kazi? Kwa hiyo.
Kwa hiyo tusaidie kwenye hizi movement ndugu zangu, kwa pamoja wanaoendelea kuchangia chama waendelee. Kama chama imefikisha milioni 50 leo, ni jambo zuri, ni jambo la kufurahia, lakini ndugu yetu kaka Elderic naye anapitia changamoto kubwa sana. Tumalizie hiyo kitu, kama kuna mtu atajitokeza kumshika mkono sawa, itakuwa ni nzuri zaidi. Tumalizie na hiyo bwana. Basi mimi niwatakie kwa siku ya leo, kwa sababu najiandaa kuangalia mechi ya Uingereza na Argentina. Naona kakaangu Emmanuel amekuja hapa, sitaondoka mpaka nimsikilize kwanza. Na kaka J hapa na nini, lakini tuendelee na mapambano wazee. Mapambano haya ni makali sana, lakini tutashinda. Hakuna nchi ambayo wananchi washawahi kushindwa, haijawahi kutokea na haitakaa itokee. Wananchi hawashindwagi mzee, wananchi hawashindwi, wananchi hawashindwi. Sisi ndo tuna ushindi, sisi ndo wenye nchi kaka. Tuko wengi kuliko wao, kwa hiyo hakuna kinachoshindikana, ni kujitambua tu. Tukishajitambua tu mzee, dakika sifuri. Bwana, nashukuru sana kwa kunipa sikio lenu kunisikiliza. Hata na hiyo nayo ni bahati mzee. Miaka kadhaa iliyopita, miaka 5 nilikuwa nawasikiliza nyie Sauti ya Tanzania kwenye YouTube kabla sijajiunga hapa. Nikamtafuta kaka Live bwana, nikaambia bwana, nataka nijiunge na hiki kitu hiki. Miaka 5 iliyopita nilianza kuwasikiliza kwenye YouTube na wasikiliza, nikapenda, nikasema hii I gotta be there, ninafika fikaje huku mzee? Nikawatafuteni nyinyi Sauti ya Tanzania kwenye grupu moja la uraia pacha, nikaona kule hampo kule, nikaenda kule nikatafuta, baadaye nikasikia mtu mmoja ameposti kule, hiki kitu ndo kinaitwa Sauti ya Watanzania bwana. Nikafata pale nilivyojiunga kule kwenye grupu la uraia pacha, nakumbuka nilikuwa naishi New York. Nikaipata mzee nikaipata pale namba, nikamwambia oh, wewe ndio unaitwa wewe, nakusikiaga kwenye YouTube wewe unapigaga manondo wewe, e bwana niunge huko. Ndio nimejiunga mpaka leo, ni mimi mwanafamilia na leo wazee mnanisikiliza, kumbe babake. E bwana, mimi nawapenda sana mpaka leo mzee, hiyo mpaka leo sijawahi kuchomoka. I just love it man, I love it mpaka leo mzee. Haya bwana, kaka Emmanuel bwana, hii mic nairusha kwako moja kwa moja bwana.
Aisee, nimeikamata mic. Kwanza nimefurahi kusikia kwamba ulikuwa umepumzika.